Omba, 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 ninaweka mikono yangu juu yenu, ninawapaka mafuta kwa jina la Bwana. Mwambie Baba, nipake mafuta, Bwana nipake mafuta, Bwana nipe neema, nipake mafuta kwa jina la Bwana, nipake mafuta. Baba, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Sikia wito wa kumtumikia Mungu. Nimeweka mkono wako hapa na nisikilize vizuri. Wakati wa kusanyiko la chakula wote mtakaa kwenye holi hii hapa ili tuweze kujua majina yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kongamano la wachungaji kwisha, baada ya kongamano la wachungaji kwisha, wiki nyingine inayofuata tunaanza chuo. Kwa hiyo hakikisha utakuwepo hapo, na tutakwenda kwa utaratibu ule wa zamani. Tutapewa tu maelekezo kadhaa ya muhimu, alafu tutakwenda kwanza ili kuhakikisha mtu aliye na kitu ndio watakaorudi sasa kuja kusoma kwa urefu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi nyuma sasa, rudini nyuma, simama juu pale ulipo. Mahali anapohubiriwa Yesu namna hii, Mungu hawezi kukuacha. Ulikuja hapa na magonjwa, ulikuja hapa na mateso, ulikuja hapa hujaokoka, hata kuacha. Uko hapa unajua wewe bado hujaokoka, kila mmoja simama juu. Mimi mbona sijachoka na nimesimama muda wote. Wewe umesimama dakika mbili umechokaje? Simama juu mtu wa Mungu. Simama juu mwanangu, simama juu mbele za Bwana. Mwamshe yule ambaye amekaa. Simama juu. Uko hapa na unataka kuyatoa maisha yako, hujaokoka bado unasema uongo, unatukana, unakunywa pombe na dhambi yoyote, au ufanye kabisa dhambi yoyote, lakini bado ukuwahi kulitia jina la Bwana, ukuwahi kuokoka. Watu wa namna hiyo tu, weka mkono wako juu namna hiyo. Nataka niombe na nyinyi. Unataka kuokoka, weka mkono wako juu. Hujaokoka, unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, weka mikono yako miwili juu namna hiyo. Tembea popote pale ulipo, njoo hapa. Popote pale ulipo, tembea, njoo hapa. Wewe unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, tembea popote pale ulipo, tembea, tuwasaidie, tuwasaidie, tuwasaidie. Hata kama anaona aibu, mlete, njoo naye, njoo naye, usiogope. Tembea, njoo hapa. Unataka kuyatoa maisha kwa Yesu. Azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha ndiye atakayepata rehema. Njoo mahali hapa. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Umesema dhambi nime